Kwa hivi sasa kinachoendelea ndani ya maskani ya klabu ya soka ya Yanga ni usajili kwa maana ya wachezaji ambao wameendelea kuweza kuwatambulisha na wengine tayari tumeshakwisha kuweza kuwashuhudia kwenye Kagame CECAFA ambayo inaendelea. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ni shiriki kwenye mashindano hayo kwa msimu huu, na pia tayari kuna wengine wanaotajwa kuwa wanasubiria swala la kuweza tu kutambulishwa kwa kipindi kifupi kijacho kutokea hivi sasa. Na Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pia ameeleza kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kwa upande wa wachezaji ambao watawatema, kwa maana watachana nao, kwa sababu unapoingiza wachezaji wapya manake ni kwamba inabidi kwa vyovyote wapishe zile nafasi ili ziweze kujazwa na watu wengine, kwa sababu huwezi kuacha watu wote sehemu moja. Manake ni kwamba kuna swala la idadi, kwa maana ya kwamba mfano kama ni wachezaji wa kimataifa pia kuna idadi yake ambayo ndio mwisho wachezaji hawatakiwi kuweza kuzidi hapo. Sasa Yanga kupitia jambo hilo wameeleza kuhusiana na wale ambao wanaenda kuweza kuachana nao official, kwa maana ya rasmi sasa hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu mpya. Taarifa inasubiriwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga ameeleza kuhusiana na kile ambacho wanaenda kuweza kukifanya juu ya wachezaji ambao hawana mahesabu nao msimu ujao. Utafahamu hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mfuatiliaji na umekuwa mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu. Mimi wewe ukifahamu na mwingine akifahamu, taarifa zinaendelea kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa hivi ni dirisha la usajili ambayo litafungwa mwishoni mwa mwezi huu, itakuwa ni siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo vilabu vinaendelea kuweza kuonyeshana, vilabu vinaendelea kuweza kuongeza vifaa, vilabu vinaendelea kuweza kushusha watu kutokea kwenye ligi mbalimbali ambazo zinakubalika na zinaaminika kwamba zinatoa wachezaji wazuri. Klabu ya soka ya Yanga imefanikisha usajili wa wachezaji wa 4 mpaka hivi sasa. Dickson Ambundo tayari, lakini pia kuna mchezaji kutoka Biashara United wamemsajili, na yuko Fiston Mayele ameshakwisha kuweza kusajiliwa. Pia Shaabani Juma ambaye anasubiriwa pia kuweza kuwasili kwenye ardhi ya Tanzania. Wengine ambao bado wanatajwa, Yanga kupitia kwa uongozi wao umekuwa wakieleza kwamba wale ambao bado hawajatambulishwa ni swala la muda tu, ndio kitu ambacho kinasubiriwa, na baada ya hapo basi watawatambulisha rasmi kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa maswali ni mengi kuhusiana na usajili ambao Yanga wanaofanya, na watu wanauliza kuhusiana na wale ambao wamemaliza wengine mikataba yao na wale ambao wanaenda kuweza kuachwa, maana yake ni kwamba hawapo kwenye mahesabu ya Yanga kwa msimu mpya. Hili liko vipi? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga kupitia Wasafi alifanya mahojiano na akajibu maswali hayo.
Naam, na wakati haya yanaendelea, vipi kwa nyota ambao mnawaacha? Bado imeendelea kuwa ni minong'ono tu na wachezaji kadhaa wakihusishwa huenda wakaondoka Young Africans. Nini kinachelewesha bila kuyatoa majina hayo?
Kama nilivyokuambia, tutatoa majina haraka iwezekanavyo. Leo ni tarehe 1, kwa hiyo tusubirie. Bado tuna tarehe 1 mpaka tarehe 10. Hapa tumejiwekea muda ambao tutakuwa tunazungumza na hawa wachezaji nani na nani, na kila atakayekuwa tunakubaliana naye tutakuwa tunauarifu umma kwamba fulani tumekubaliana naye anaendelea kubaki Yanga baada ya mkataba wake kuwa umeongezeka. Fulani tumezungumza naye mkataba wake umekwisha, tumemruhusu aondoke. Kwa hiyo yote haya tutayatoa, wala watu wasiwe na haraka, watu wasiwe na nini. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa professionalism, tunakwenda kwenye ulimwengu wa kisasa.
Kwa kutengeneza vilabu vyetu, kuendesha kisasa, tuendeshe kisasa katika kila jambo, sio tu tunakurupuka leo mmewaacha hawa afu kesho tunasema fulani ilikuwa ni makosa, fulani ilikuwa ni makosa. Hapana, tuenda kwa utaratibu, na huu utaratibu watu wasiwe na haraka sana, tutawajulisha nani anatoka nani anaingia. Ni kweli ndio mwanzo, na tulisema kama unakumbuka, nilikwambia watu wasiwe na haraka, watapata kila atakayekuwa tunamalizana naye atakuwa anatambulishwa, na tumeanza kwa Fiston Mayele, Kalala, lakini tutakuja pia kwa mchezaji mwingine siku mbili tatu zijazo, mtamuona ni nani. Tutaendelea kusema kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi ya kumwaga wino tunamtambulisha. Kwa zile tetesi tetesi zinakuja kuwa sasa ni kweli, au tetesi tetesi zinakuja kuwa sio kweli.
Wote wanaoingia ni mahitaji ya mwalimu Nabi.
Mwalimu wakati mwingine hawezi kupointi kwa soka letu la Kiafrika, hawezi kupointi anamtaka mchezaji fulani kama anamjua. Mwalimu ana point position, alafu sisi tunampelekea takwimu kwamba kuna Kalala Mayele amefunga magoli 13, ametoa assist 4, ni mshambuliaji kwenye ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo ina washambuliaji watano wanaoongoza, yeye akiwa nafasi ya pili. Mshambuliaji wa kwanza amefunga magoli 16. Kwa tofauti ya mshambuliaji wa kwanza na wa pili ni magoli 3, lakini huyu katika magoli 13 amefunga magoli 2 ya penalty. Kwa hiyo magoli 9 au magoli 11 amefunga kwa mguu na kichwa. Kwa hiyo unaweza ukaona tunampelekea hayo mapendekezo, alafu mwalimu anasema yes, huyu namuhitaji. Anasema nataka beki, tunamwambia beki yupo fulani na fulani kutoka sehemu fulani, huyu amefanya interception hizi, aerial ball amewini hivi, amefanya hiki, amefanya hiki, amecheza timu hii na amekatiwa beki, timu yake imeruhusu magoli haya. Kwa hiyo anakubali. Kwa hiyo sio rahisi mwalimu kuwafuatilia wachezaji mmoja mmoja, isipokuwa sisi kama timu sasa ya uongozi wa Yanga ndio tunampelekea baada ya yeye kuwa ameweka position kwamba nahitaji beki wakati, nahitaji central midfielder nani hapa, nahitaji central striker, nahitaji namba 10.
Naam.
Kwa hiyo sisi katika zile position tunamtajia wachezaji na wasifu wao. Anayebahatika kuwa anamfahamu anasema huyu namfahamu, ambaye habahatiki takwimu zinambeba anasema huyu ni mzuri. Kwa hiyo iko namna hiyo ndugu yangu katika swala zima la usajili hasa kwetu sisi.
Naam, Heritier Makambo anawasili saa ngapi jijini Dar es Salaam?
Sijajua, nimekuwa busy sana na nani, lakini kama kuna logistics za kuja, wapo watu wa logistics ndani ya klabu ya Yanga watanifahamisha saa ngapi anawasili, alafu nitawasiliana na wewe. Siku zipo bado, kesho na kesho kutwa nitakwambia.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Umemsikiliza na kufahamu kile ambacho kinafanyika na yale ambayo yanaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala zima la usajili kwa baadhi ya nyota, ikiwemo wale ambao wameshakwisha kuweza kukamilisha au wale ambao tayari wameshakwisha kuweza kuwasajili na wengine ambao wapo njiani au wapo kwenye harakati za mwisho za kuweza kukamilisha yale mambo ya mwisho mwisho, kwa maana taratibu za mwisho, na baada ya hapo basi na wenyewe watatambulishwa kama ambavyo tumeona wengine walivyowekwa wazi, na wale wanaoachwa, taarifa umemsikia nini ambacho kinaenda kuweza kufanyika ndani ya club. Kwa kusubscribe, taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Wakati mwema, baadaye tena.